Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wa Zanzibar tulishafuta, tulimaliza, kwa sababu kama mnavyofahamu Zanzibar yaliyokuwa matawi ya chama cha wananchi CUF yote yamegeuzwa kuwa matawi ya waandamizi wote wenye kuheshimika. Inabidi mstari neno wenye kuheshimika, waliokuwa chama cha wananchi CUF wamejiunga na ACT Wazalendo. Kwa hiyo cha ACT Wazalendo ndiyo chama kikuu cha upinzani Zanzibar na chama ambacho kinasubiri tu kuunda serikali kwa upande wa Zanzibar mwaka 2020. Na kwa upande wa bara tunaendelea na operation hiyo katika maeneo mbalimbali kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo leo tumewaita kwa sababu kuna jambo ambalo ni muhimu sana kwa taifa letu limetokea majuzi, na kwa sababu ya unyeti wake itakuwa sio sahihi kwa chama makini kama chetu jambo hilo likapita hivi hivi bila kulitolea kauli. Kama mnavyofahamu, hivi majuzi Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imetoa hukumu ya kihistoria kabisa katika kesi ya kikatiba namba 6 ya mwaka 2018 iliyofunguliwa na mwanaharakati Bob Chacha Wangwe akiwakilishwa na mwanasheria wake aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Wakili Fatma Karume, na Mahakama Kuu imetoa uamuzi wa kihistoria kabisa wa kutengua kutumika kwa wakurugenzi wa miji, halmashauri za miji, manispaa, majiji na wilaya kama wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yao katika kabisa. Sasa itakuwa sio sahihi kwa chama chetu kuacha uamuzi huo upite bila kauli. Kwa hiyo leo tutazungumza kauli yetu kwenye eneo hilo, lakini pia jana tumemsikia mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Kilangi akieleza azma ya serikali kukata rufaa, na by the way wameshatoa notice katika mahakama ya rufaa kupingana na uamuzi huo. Kwa hiyo pia tutatoa kauli yetu kutokana na uamuzi huo wa serikali. Kwa hiyo la kwanza kabisa tunapenda kuwapongeza mwanaharakati wa haki za binadamu ndugu Bob Chacha Wangwe pamoja na mwanasheria wake ndugu Fatma Karume na wanaharakati wote ambao waliungana pamoja kufungua shauri namba 6 la mwaka 2018 ambalo kutokana na uamuzi wa kihistoria uliofanywa na Mahakama Kuu, bila shaka ndugu Bob Chacha Wangwe na wakili Fatma Karume watakumbukwa sana na vitabu vya historia ya nchi yetu, kwa sababu maamuzi yaliyofanyika ni makubwa na yameweka alama ya kudumu kabisa katika mapambano ya kupigania uchaguzi wa huru na wa haki hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo chama cha ACT Wazalendo kinawapongeza, kilishafanya hivyo kwa mara ya kwanza baada tu ya hukumu ile kutolewa, lakini sasa on a serious note tunataka wazipokee pongezi zetu kwa press conference rasmi na wafahamu kwamba chama chetu kinaheshimu jitihada ambazo wamezifanya. Lakini la pili, imezoeleka kwamba majaji wapo katika wajibu wao na si desturi majaji wanapofanya maamuzi ambayo yanasimamia haki kupongezwa, kwa sababu unaweza kusema kwa urahisi tu kwamba huo ni utekelezaji wao wa majukumu yao ya kila siku. Lakini ACT Wazalendo tunafahamu kwamba mahakama hapa nchini Tanzania imekuwa katika mawimbi makubwa kabisa ya kuingiliwa kwa uhuru wake na upande hasa wa serikali, na vitendo ambavyo bila soni wala woga vimekuwa vikitamalaki kuingilia uhuru wa mahakama.
Vimeshamiri sana katika serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo nadhani kwamba ni sahihi kabisa kuwapongeza majaji ambao walisimamia kesi ile. Tunafahamu kwamba nyuma ya pazia katika kila uamuzi wa kihistoria, nyuma ya pazia kunakuwa na shinikizo na msukumo mkubwa sana wa kuegemea upande ambao sio wa haki. Kwa hiyo majaji ukiona kwamba wanaamua katika upande wa haki, umma unapaswa kuwapongeza. Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo tunalipongeza jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Atuganile Ngwala pamoja na Jaji Mapogoro pamoja na Jaji Benhaj Masud kwa kuja na uamuzi ule wa kihistoria kabisa. Na kwa hakika tunawaambia kwamba historia ya mageuzi na haki nchini Tanzania itawakumbuka kwa uamuzi wao wa kihistoria walioufanya, utaacha alama ya kudumu katika nchi yetu. Sasa baada ya pongezi hizo, ni muhimu kufahamu, kuweka katika muktadha hiki kinachoendelea hiki sasa nchini Tanzania. Kwanza, kihistoria, tangu mfumo wa vyama vingi uanzishwe, hata miaka kuelekea mfumo wa vyama vingi unaanzishwa, tume mbalimbali zimeundwa kuzungumzia masuala au kushughulikia masuala ya demokrasia. Tulikuwa na tume ya Jaji Nyalali, nayo ilikuwa na mapendekezo fulani kuhusu masuala ya demokrasia. Tulikuwa na tume ya Jaji Kisanga, na hivi karibuni tulikuwa na tume ya marekebisho ya katiba, tume ya Jaji Warioba. Hizi tume tatu, licha ya kwamba ziliundwa kwa malengo tofauti tofauti, kushughulikia masuala tofauti tofauti, lakini tume zote zilikuwa na masuala mahususi ambayo imeyashughulikia yanayogusa moja kwa moja masuala ya demokrasia. Na katika uwanja huo wa demokrasia, tume hizi zote tatu zimewahi kuzungumzia masuala ya uchaguzi. Na ikumbukwe tume hizi kwa ujumla wake ni tume unaweza kuziita tume za wananchi. Tume za wananchi kwa sababu tume ya Nyalali ilikwenda kukusanya maoni. Hata tume ya karibuni ya Jaji Warioba ilikwenda kukusanya maoni ya wananchi. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni tume za wananchi. Tume hizi zote zimezungumza kwa uwazi kabisa maoni na matakwa ya wananchi kutaka mageuzi makubwa kabisa katika mfumo wa uchaguzi. Tume ya Jaji Nyalali ilipendekeza kufumuliwa kwa mfumo wa uchaguzi Tanzania. Tume hivyo hivyo ya Jaji Kisanga. Tume ya kukusanya maoni ya katiba mpya ya Jaji Warioba nayo ilipendekeza maoni mengi ambayo yanaweza kuonekana katika rasimu ya Jaji Warioba, hii rasimu ya katiba mpya. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa uwazi kabisa kwamba wananchi Tanzania kwanza hawaridhishwi na mfumo wa uendeshaji na usimamizi wa uchaguzi, na maoni yao yamekuwa reflected katika hizi tume ambazo nimezitaja, na kwamba wanataka mageuzi makubwa ya mfumo wa usimamizi wa uchaguzi. Ndio maana kila tume inakuja na maoni yanayofanana. Na kwa hiyo basi maamuzi ya hivi karibuni ya shauri hilo katika kesi ya Bob Chacha Wangwe nayo yanaakisi sio tu katiba inataka nini, lakini pia yanaakisi matakwa ya wananchi ambayo yalikuwa reflected katika tume ya Jaji Nyalali, tume ya Jaji Kisanga na hata katika tume ya Jaji Warioba. Kwa hiyo yale ni maamuzi ya wananchi. Sasa watu wanaweza kujiuliza, kwa upande mmoja wananchi wanataka mageuzi katika mfumo wa usimamizi wa uchaguzi. Kwa upande mwingine CCM na serikali yake inataka kusimamia mfumo uliopo. Kwa wazi na kwa dhahiri wanaonyesha kwamba hawaridhishwi na kila tume ikija. Imekuja tume ya Jaji Nyalali, CCM na serikali yake imeyumbisha utekelezaji wa mapendekezo ya tume ile, mpaka sehemu kubwa ya mapendekezo yake haikufanyiwa kazi kabisa. Imekuja tume ya Jaji Kisanga. Jaji Kisanga Ameingia katika historia ya kazi iliyotukuka kwa sababu pia alifedheheshwa na uongozi wa wakati ule kwa sababu tu ya kuleta maoni ya wananchi. Na hivyo hivyo mapendekezo ya tume ya Jaji Warioba naye yalitupwa. Kwa hiyo hatushangai sasa kuona pia serikali ya CCM inaanza vitimbi vya kupingana hata na maamuzi ya mahakama ambayo yana reflect maoni ya wananchi. Sasa sisi hatushangai haya kwa sababu tunafahamu Chama cha Mapinduzi kwa vigezo vyovyote vile vya kisayansi na vigezo vyovyote vile vya kiuchambuzi ni chama hohehahe taabani kilichochoka. Yaani ni chama ambacho kimezeeka na kimeshindwa kusimamia nchi. Ni chama ambacho kipo katika kilele cha kuvuruga uchumi wa nchi. Kwa vigezo vyovyote vile, mwenendo wa uchumi wetu saizi unaonekana unavyokwenda ovyo. Ni chama ambacho kimeshindwa kusimamia haki za msingi za raia. Ni chama ambacho kimeshindwa kusimamia haki za binadamu na ni chama ambacho kinasimamia serikali ambayo inashuhudia raia wanapotea, waandishi wa habari wanapotea, wananchi wanauawa, wanaharakati wanauawa, wananchi wametopea katika umaskini uliopindukia. Kwa hiyo ni chama kilichochoka na ambacho hakiwezi kushindana. Kwa hiyo mkiona sasa kinalilia mfumo wa uchaguzi uliopo ni kwa sababu bila ya mfumo huo CCM haiwezi kusurvive. Na mimi nasema CCM, ukiacha tume ya uchaguzi ambayo kwa muundo uliopo sasa inakuwa kama tume ya CCM, ukiacha msaada wa vyombo vya dola, CCM haiwezi kushika namba 1, CCM haiwezi kushika namba 2, CCM haiwezi kugusa hata namba 3, CCM na wasiwasi hata namba 4 haiwezi kugusa. CCM bila msaada wa dola ukaitafute kuanzia namba 5 huko. CCM ina survive kwa sababu tume iliyopo mkurugenzi wake ni mteule wa rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. CCM ina survive kwa sababu
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.